Nyinyi ni duka, mkurugenzi, sisi ndio wenye mali. Kama mnapokwenda tofauti, lazima tukemee, na wewe tukiunganisha unaokwenda unaenda kukemea. Hii ni chain. Umetumwa na mimi nimetumwa na wananchi, na kazi uliyotumwa ni kusimamia kuhakikisha haki kote inatendeka, na haki hiyo usipoifuata unayoifanya, basi lazima uchukuliwe upande mwingine hatua, ufikishwe mahali kosea au kuvunja sheria, kuna vyombo lazima vikukabili. Naombeni tu ndugu zangu, manesi, madaktari, tufanye kazi kwa weledi, tushikamane, tuwe na umoja, tusifanye mambo ya bla bla. Kwa sasa hivi hali si nzuri sana. Rais anataka ukweli na lazima na viongozi wanafuatilia ule ukweli ambao rais anautaka. Haiwezekani Katemba aje hapa au mkurugenzi kukuta kuna watu wanakwenda kombo alafu akanyamaza, na sisi tutamfuatilia, kwa nini umenyamaza hapa, kuna shida gani? Kuna namna yetu na sisi tunamuita kwamba hapa umekosea, tunamwajibisha. Hatupendi tumwajibishe kwa sababu ya kwenu wenyewe, ndio maana tunaongozana kama timu ili ngalau tuambukizane kutoa ushauri na kuwapa maneno ya uwajibikaji. Lazima muwajibike kufanya kazi. Na kweli unaniita ili niangalie unavyotekeleza ilani na sehemu mbalimbali tulizopitia, na kweli watu wanafanya kazi na mabadiliko ni makubwa. Niseme Mungu akubariki sana. Kila mmoja afanye kazi kutokana na nafasi aliyonayo. Baada ya kusema haya, nikushukuru mkurugenzi.
Tunatambua thamani kubwa sana ya kada yenu, kwa maana ya kada ya utabibu, kwa kazi kubwa mnayoifanya. Kwangu mimi sometimes huwa na equate kwamba ni mwendelezo wa kazi ya uumbaji aliyofanya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu definition halisi, nyinyi ndio mnajua graph sana za inaitwa growth curve. Nadhani hakuna ambaye hajapitia growth curve hapa, kwa sababu katika kada ya afya lazima utakuwa umeshasoma kitu kinaitwa growth curve. Growth curve asasa ya mwanadamu ambayo kama nikikumbuka kidogo inaenda hapa chini na crawl crawl kidogo, kwa sababu ya miaka chini ya miaka 5 kuna shida kidogo, baadaye inapanda inafika mahala tunakutegemea ufe tu, si ndio? Basi hiyo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu kwamba umezaliwa ukue, utimize mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini pia urudi kwake, si ndio? Sasa kinachotokea katikati hapa cha kuvuruga growth curve, nyinyi ndio kazi yenu kuintervene ili growth curve iweze kwenda vizuri. Kwa tunaposema mna kazi kubwa, maana mna kazi kubwa ya kuendeleza ile dhamira ya Mwenyezi Mungu ya kuhakikisha kwamba mtu anazaliwa, anafika uzeeni, alafu basi Mungu ikimpendeza namwambia njooni kwangu, na nyinyi kazi yenu inakuwa imekamilika vizuri sana. Kwa maana nyingine, ndiyo maana tafsiri halisi imekuwa ikiwepo kwamba bwana udaktari, uuguzi na kadhalika huwa ni wito. Ni wito kwa sababu tayari unaenda kufanya kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu anaitegemea itakatimia hapa duniani. Kwa hiyo ni wako hongera kama nilivyosema mwanzoni kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Na ni kazi kubwa kwa sababu tayari wilaya nzima mnategemewa nyinyi sehemu kubwa kuliko sehemu zingine. Kwa sababu tunapoongelea kwamba hii ni hospitali teule, definitely tunaongelea kwamba ndio hospitali ya nini? Ya wilaya. Kwa mimi niwaombe sana haya makundi haya ya wazee, watoto na kina mama wajawazito. Kila ninapokuwa kwangu mimi huwa ni priority. Ni priority kwa sababu wako katika hali ambayo wanahitaji msaada zaidi kuliko mtu mwingine. Vijana wetu hawa, sasa watoto hawa, tuna asilimia 37 point nafikiri moja ni wadumavu, yani ni watoto ambao ni wana udumavu. Lakini ukiangalia takwimu nilikuwa naziangalia unakuta na asilimia nyingine kama 30 hivi, wengine wanatokea wanakuwa na upungufu wa damu. Sasa na asilimia zingine sizikumbuki, lakini ukienda unazijumlisha inatupeleka mpaka kwenye asilimia 80 kwamba watoto tunaowazaa katika mkoa wa Mbeya wana matatizo. Sasa kama unazalisha watoto wengine ni wadumavu, sasa sijui kwamba sio kwamba wanadumaa mwili tu, hata akili. Ni namna gani tunaweza kupata madaktari wazuri, manesi wazuri hapo baadaye kama watoto wetu tayari huku wamezaliwa chini ya miaka 5, asilimia 37 ni wadumavu. Sasa tuna challenge hiyo DMO ambayo sasa hivi mmeshaianza kuzunguka kutoa elimu ya lishe. Na nadhani kama tunaweza kuanzisha program maalum na flyers Wanapokuja kutibiwa kupata huduma hapa, ili zile flyers anapoondoka mama yule mjamzito, mama mjamzito yule akapata ile flyers na zile shughuli zetu za kliniki wanazozifanya mara kwa mara, hii elimu ya ulaji, elimu ile ya lishe ikasisitiza sana ili kuweza kuondokana na mazingira ya watoto wetu kuwa na udumavu katika umri wa chini ya miaka 5. Mimi nafikiri tulichukua hilo, tulifanyie kazi, kwa sababu tutakuwa hatuitendei haki nchi yetu hii kama tunazalisha watoto ambao akili zao zimedumaa, miili yao imedumaa, alafu tunafikiri kwamba tunaweza kupeleka nchi yetu katika ikuwa nchi ya viwanda. Haiwezekani. Ni lugha zetu tunazozitumia wakati tunatoa huduma. Lugha. Tuna problem sana, si kwa ajili ya afya peke yake. Tanzania tuna problem ya service delivery. Service delivery ni somo kabisa. Tumesikia kuna mtu wa mhasibu. Zile kuna 4 P's, lakini kwenye huduma tunaongeza tatu zinakuwa ni 7 P's. Lakini zinazoongea kwenye huduma zinazoongezeka pale ni ile tunaita process. Kutoka mtu anapoanza kupata ile kuoda ile huduma mpaka muda ambapo huduma imekamilika. Process ambayo kwa definition ya zamani usingeweza kutenganisha mtu mtoa huduma na process yenyewe. Si kama hapo sio unanipata vizuri sana. Lakini nyingine ni ile physical evidence. Sasa nitaitolea mfano utanielewa vizuri. Haiwezekani mtu anakuja kupima malaria. Mtu anakuja kupima malaria, wewe unayemhudumia ndipo upo una chat. Alafu unategemea mgonjwa yule aamini kwamba malaria iliyopimwa na majibu yale ni sahihi. Hapa tuna watumishi karibu 164. Lakini na wengine ambao chini pia ya wenzetu kwenye list hawa. Kwa tukitimiza watu 270 ngapi? Na saba. Hawa ndio wanatufanya tuitwe mkurugenzi. Hawa ndio wanatufanya tuitwe mkurugenzi mkuu. Hawa ndio wanatufanya tuitwe DMO in charge na kadhalika. Lazima mazingira yao ya kazi na mahusiano yajielekeze kuwafanya waione kuja ofisini ni bora zaidi kuliko kuwa nyumbani. Nasisitiza, nyumbani huko tuna mambo mengi. Basi ikifika asubuhi, angalau muda alionao wa masaa mangapi, karibu 8 au haya, aweze kutumia moyo wake kuwa comfortable. Hizi fedha sio zetu, ni taratibu zimewekwa bwana. Wewe mkurugenzi utasaini ili tuje tukuulize, lakini sio zako. Saini mtu apate hela yake aondoke. Unajua ukipewa mamlaka usipokuwa mwangalifu unaweza ukalewa. Ukalewa na ulevu wenyewe sasa hata ukipima haujulikani. Yaani ulevu unapimwa. Unapimwa. Sasa anakuja kupimwa ulevu huyu analewa nini huyu? Lakini unachogundua unakuta watu wananungunika, wananungunika, wananungunika. Basi huo ndio ulevu wenyewe. Hizo ndizo symptom za ulevi. Tunataka tuangalie kama ikienda vizuri namna ya kuuza huduma nje ya nchi. Nikisema kuuza huduma tunanipata? Tunataka tuangalie namna ya kuuza huduma nje ya nchi. Hapa tuna uwanja wetu hapa mkubwa ambao ndio watu wa kutoka Zambia, Kongo, wapi wanakuja hapa. Na by then tulikuwa tumediscuss na watu wa Apollo India kupitia nani yao ya South Africa namna ya kuanzisha huduma za kama za Apollo Kigamboni, of which sasa hivi tumenegotiate na Rage, tupo tunawa diverge waje huko. Lengo ni kwamba ikibidi huku karibu na Songwe huku karibu na uwanja huku tupate hospitali kubwa sana ambayo watu kutoka nchi mbalimbali waje huko waanze kutibiwa na huduma zile ziweze tutakuwa tumeuza huduma nje ya nchi.